Security teams are already doing.
KTN.
Siasani ni kwamba kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua amekizindua chama kipya ambacho kimepewa jina People's Liberation Party PLP atakachokitumia katika uchaguzi wa mwaka 2027. Hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa upande wa upinzani akiwemo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, mwenzake wa DAP-K Eugene Wamalwa, Jimmy Wanjigi wa Safina Party na wengineo. Viongozi hao waliahidi kuungana kwenye azma ya kumtimua afisini Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu ujao.
Up with a formula to send Kasongo home one way. Siku tutaingia kwa juu ya gari vile ameingia pale mwisho, we'll dismantle him, tutamuanika vizuri, watu wakimwona wanawambia wewe, hatutaki uongo.
You don't need to say very much to convince people that Ruto is a terrible disaster to this country. It doesn't take much intellectual effort to show that he's a bad hypocrite.
All of us can be killed. Please, if they kill me, come for my funeral, because I'm not going to stop talking about these things.
William Ruto will not hand over power, will not give us time to liberate this country. We must demand and make him go home to Sugoi.
Our commitment to the people of Kenya, our commitment to place your needs first, to fight, to unite and liberate Kenya, to stand with other leaders in order to accomplish this.